Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumapili ya hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Wadau wa tiba asili nchini Tanzania wamesisitiza haja ya kuitaka serikali kuhakikisha kuwa inaandaa mazingira yatakayowezesha huduma ya tiba asilia na tiba ya kisasa zipatikane katika eneo moja la kutolea tiba. Mwenyekiti wa maonyesho ya kimataifa ya tiba asili ya Mwafrika yaliyoanza jijini Dar es Salaam hii leo, Bwana Bonaventura Mwalongo amesema hayo leo na kufafanua kuwa hatua hiyo itafanikisha matumizi sahihi ya tiba asili hasa katika kuwapatia Watanzania nafuu ya magonjwa mbalimbali yanayowasumbua.
Na umuhimu mkubwa wa maonesho haya ni jamii ya Watanzania na Waafrika kwa pamoja kuona huduma ya tiba asili inaunganishwa na tiba ya kisasa iweze kupatikanika katika vituo vya afya tulivyo, ipatikanike katika vituo vya afya tulivyo navyo, kuanzia katika ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa na mpaka hospitali zetu za rufaa. Kila kilipo kituo cha binafsi na kituo cha serikali, huduma ya tiba asili iwemo ndani yake na dawa asili ziwemo ndani yake.
Tiba mbadala tunataka kwamba ikue, kwa sababu tumekunywa sana dawa za Wachina hapa na zenyewe ni tiba asili. Watu wamekimbia sana kwenda kwa Wachina. Kwa hiyo hilo nalo limetupa mwanga wa kusema kwamba kwa nini na sisi dawa zetu tusizitengeneze vizuri kwa usafi, watu wetu wakatumia kuliko kwenda kununua dawa za gharama kubwa kutoka nchi za nje.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wametakiwa kuwafichua wahandisi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili wachukuliwe hatua za kisheria kutokana na vitendo hivyo vinavyodaiwa kuchafua taaluma ya uhandisi nchini. Katibu mtendaji wa taasisi ya wahandisi nchini Tanzania EIT, Mhandisi Swalehe Kasera amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia kongamano la kimataifa la wahandisi, ambapo amesema bado Watanzania wamekuwa wagumu kuwafichua watuhumiwa wa rushwa katika fani ya uhandisi.
Tumeeleza kwamba kama kutakuwa na mtu ana uhakika kwamba kuna mhandisi amejihusisha katika rushwa, atuletee, na sisi tuna mfumo wa namna kuhangaika naye na kumchukulia hatua ambazo zinastahili. Kama itafika mahali kwanza tunachukua hatua kama kitaasisi kwamba yule mtu tunaweza tukamnyang'anya wanachama wetu, lakini kidhihirika hivyo na kwamba na sisi tumedhihirika kwamba kweli ni mla rushwa, sasa tunakabidhi vyombo vinavyohusika vya sheria vimchukulia sheria. Lakini tunazungumza hii na kweli imekuwa ni kawaida kwa tunapokwenda sema katika section, hasa kwenye ujenzi. Kwenye ujenzi kuna ulaji rushwa. Sasa nawaambia hii niletee mmoja ambaye anakula rushwa ili tumchukulie hatua. Hakuna hata mmoja namleta. Nafika mahali taarifa zinapokuja zinakuwa hazijitoshelezi, na mpaka sasa hivi kwa muda ambao nimekuwa na taasisi hii hajawahi kuja hata mhandisi mmoja akaniambia kuna mtu ambaye amekula rushwa.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Chama cha upinzani cha Alliance for Change and Transparency ACT kimelalamikia juu ya kuwepo kwa njama za makusudi zinazofanywa na baadhi ya wakuu wa wilaya kuzuia wagombea wa chama hicho wasishiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji unatarajiwa kufanyika Disemba mwaka huu. Mwenyekiti wa ACT Taifa Kadawi Lucas Limbu ametaja vikwazo hivyo kuwa ni pamoja na kutakiwa kuonyesha cheti cha usajili wa kudumu wa chama hicho, ambapo amemtaka Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda kutoa maelekezo kwa watendaji walio chini yake ili waache kitendo hicho alichodai kuwa ni kinyume na taratibu.
Mkurugenzi ana demand cheti cha usajili, nakala ya cheti cha usajili wa chama cha ACT Tanzania. Hataki kushirikiana na viongozi wetu wa chama cha ACT Tanzania kwa sababu eti hana nakala ya usajili wetu wa kudumu. Mkurugenzi huyu ajira yake iko ndani ya ofisi ya waziri mkuu chini ya waziri wa TAMISEMI. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa iko ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Leo vyama vyenye usajili wa kudumu katika nchi yetu vinajulikana, viko 22. Inakuwaje mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ambaye ana mawasiliano ya ndani kwa ndani na mabosi wake, ambayo ni ofisi ya waziri mkuu, ambayo inasimamia vyombo vyote kikiwemo na kilichosajili chama chetu, atuombe sisi nakala ya cheti cha usajili wa kudumu?
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri?
Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji muru wa vipindi bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.